Armée. Voilà problème yenye Tshisekedi anakumbana nayo leo. Armée hawezi kufika hata huko chef de l'État, kufika tu na kufukuza watu yote tu limoya hivi, unajicréer problème. Na ndio maana alikamata temps wakati ya Joseph Kabila, hamutasikia kama Mtusi aliingia muboloko kule. Lakini leo tuko nasema hapa, unakuta maofficier rwandais tele hivi banayala mundoro beko tele na yako anatusha mwenyewe anapata ka problème kadogo tu ali anamutupa na kata problème ali anamutupa. Mukupima kuangalia namna gani anaweza armée kuiorganiser ili armée ikuwe na batoto ya nchi. Anaorganiser armée, anapeleka batoto kwa mafunzo. Tshisekedi alifanya kazi kubwa, anadoter armée, alikuwa na malengo. Na ndio maana wakati wote walikuwa na mulomba négociation na M23, alikataa, alisema hawezi kusema na M23, atasema na Rwanda. Sa Rwanda ndio anamuagresser. Na kweli Rwanda ndio anatuagresser. M23 ni kitu kimoya hivi tu kenye banaunda pale tu. Mission kubwa mpaka banyang'anya hii eneo, wao watawale yulu ya budongo na wa impérialistes wakwe waingie chini ya bulongo. Tuko pamoja? Njo mission iko hapa. Na sisi wote ikiwa wale wa bwana wanaingia, wanaproclamer ile état yao, wanatufukuza hapa, wandugu wapenzi, hatutapata nchi, msiwanzi tutapata nchi nyingine. Kama unatoka hapa unaenda Kinshasa, utaitwa huko mgeni Kinshasa. Ulikimbia kwenu, uliacha unauzisha kwenu. Haiko vile. Tuko wageni. Sasa tutaenda wapi? Watoto tuko na zala, tutawaacha wapi? Mababa zetu, wakambo zetu walituachia hii udongo hii. Hii udongo hii hakuna kitu iko na thamani wa ndugu kushinda udongo. Na ikiwa tunadharau udongo, tuko naona saa vile mtu wa M23 akuya anakuita ku téléphone, sababu anakupatia ka $1000, anakupatia nini? Wewe wote unaregea. Unasema wakuje wapite. Tuko na regretter sana kusikia mkongomani mmoja hapo anasema kwamba muache wajipitie wajiendee. Unajua wako wanatoka wanaenda wapi? Kwenye wanaenda. Sababu gani? Eko na solliciter bampatie kazi Bukavu, bampatie kazi Uvira, watampatia kazi Baraka, nafasi zingine. Wanaweza kukupropose kukupatia kazi leo na wanakamata.